Gangana Info Channel. Subscribe now.
Hata mzazi anakataa.
Ni kweli, ni kweli.
Unawaambiaje watu hao wenye majina tofauti tofauti, wenye heshima zao, lakini sasa hawatekelezi zile kama tunavyotakiwa kupata?
Siwezi kuwa judge kwa sababu sijui kiundani maisha yao waliopitia, lakini ningependa tu kuwa encourage kwamba muda upo wa kuweza kubadilika, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wanawaangalia. Kwa waichukue hiyo kama ni mzigo na kazi, au kama pia ni karama ambao wameweza kupewa na waweze kuitumia ipasavyo. Hivyo ni either way wabadilishe mienendo yao kuweza kuwa watu bora na kuwa mfano mzuri katika jamii, ili hata kesho na kesho kutwa nikija hapa, I'm not talking about Michelle Obama anymore, I'm talking about someone else kwa hapa Tanzania.
Hivi mnafuatiliaga mitandao ya kijamii kwa sababu mnadili na huko kwa mambo ya kijamii? Maswali mengine mimi nauliza hata sielewi nauliza kwa sababu gani. Mara pap imetokea Liquid Konki amekuja kutoa posa home kwako kwenu Miss Ayu. Ameelewa yani.
Ameelewa?
Ameelewa yani mambo yani anataka kukaa yani kuoa. Hapo ni vipi hapo jamani? Saa ngapi kwanza? Bado dakika kadhaa.
Liquid Konki.
Ile mama hizo lili hizo mwanangu.
No. Haiwezekani kusema cha kweli. My mom kwanza sijui atafanyaje.
Atamani.
Atakimbia, atamtoa na mwiko. I know.
Sasa kwa nini sasa? Si furaha, si furaha.
Yes. No. I mean, anafanya vitu vizuri unaweza kusema cause anahamasisha kama hii ya Taifa Stars kwenda Egypt. It's a good thing. But then sio way ya kufanya cause yeye watu wengi wanamjua sasa hivi, wanamjua Liquid, yani alcohol. Ndio kitu watu wanajulikana, si ndio? Hamna mtu atasema huyu mtu fulani alifanya hivi na hivi na hivi, wanamjua kwa sababu ya ile.
Na nia la swali langu vile vile ni kuuliza labda unaweza ukakubali kuchaguliwa mtu labda pasipo wewe kupenda. Hizo zipo umekutana nazo vijijini?
Yes. Kabisa kabisa. Juzi kati nilikuwa Bahi, Dodoma, na tulikuwa tunaongea na wanafunzi na moja ya vitu ambavyo wengi wao walinielezea ni kwamba hii hali ya vijijini huko, wazazi especially jinsia ya kiume kulazimisha watoto kuolewa kwa sababu tu ya kuweza kupata mali, mifugo, kuwa na shamba kubwa, mzee fulani kaongeza mashamba, kaongeza mifugo, ile pride na uwezo. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Ila huku mijini siku hizi naona kidogo because ya elimu, wasichana kujitambua, kujua haki zao, inaanza at some point kupungua. Sijajua kwa kiasi gani, lakini ninaamini hivyo. Ila kwa kijijini imekuwa ni kitu ambacho bado kinaendelea, even though tuna try sana kutoa hii elimu ili wazazi waweze kuwapa uhuru mabinti zao. Lakini pia wawekeze sana kwenye elimu kwa watoto wa kike rather than kuolewa, kwa sababu elimu ina play part kubwa sana katika maisha ya mtoto wa kike. Ukimwelimisha atatambua fursa zilizopo katika jamii, atajitambua, ataweza kufanya maamuzi sahihi ya maisha yake, na itampunguzia hata huo muda wa kuweza kujiinvolve kwenye mambo ambayo hayana tija kwa muda ambao kwa miaka I can say ambayo anayo binti.
Okay.
Gangana Info Channel. Subscribe now.